Mambo vipi muungwana, wajionaje hali? Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Karibu tena darasani tuweze kujifunza namna ya kufanya graphic designing kwa kutumia simu. Ni rahisi sana, kikubwa ambacho unapaswa kukifanya ni kuwa makini hatua kwa hatua. Sasa moja kwa moja tuende kwenye app yetu ya PixelLab ili tuweze kuanza project yetu. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kuweka picha na maandishi kwenye project moja. App yetu imefunguka namna hiyo na tumeona uwanja wa kuanza kazi upo wazi kama hivyo. Mimi silipendi neno new text, kwa hiyo nitalitoa kwa sababu sitaanza na maandishi. Baada ya project yangu ya kukaa namna hiyo, nitakwenda kwenye kipengele namba 4, kipengele cha background. Nitagusa background ya leo, nitagusa kipengele cha color, nitagusa background yangu ambayo ina rangi maroon, kama si maroon basi ni rangi fulani ya udongo hivi. Baada ya kuweka hivyo, nitakuja kwenye kipengele cha kuweka maandishi, nita add new text kwa kuandika mafunzo ya graphics, mafunzo ya graphics designing, mafunzo ya graphics designing. Sawa sawa. Mafunzo ya graphic designing, nitakwenda kwenye size, nitataka ifike mpaka 60 hapo. Ukubwa wa maandishi yangu uwe ni 60, lakini pia nitakwenda kuyapangilia maandishi yangu, nataka kuya align, nitachagua yakae katikati kama hivyo. Kisha baada ya hapo nitakwenda kuchagua mwandiko ambapo nitachagua mwandiko wa ule mwandiko wangu wa Kiarabu kwa sababu ule kuna namna unakuwa unapendeza zaidi kwenye hizi kazi ambazo hazina mambo mengi. Baada ya kupata hivyo, lakini kama nilivyowahi kukuambia hapo kabla kwamba mwandiko huu wa Kiarabu una nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nitazipunguza hizi nafasi zake ili maandishi yakaribiane na yapendeze kwa kiwango kama hicho. Baada ya kumaliza neno mafunzo ya graphics, nita add neno jingine. Sawa sawa. Nita add neno nyingine linaitwa, hili neno hakuna, si neno kwa, nitaweka tu space kama hivyo, nitaweka tu space kama hivyo ili niweze kutengeneza kitu ambacho utashangaa hapa. Nitaweka hivyo, nitasogeza, nitakwenda mbele hapo. Mbele hapo kuna kitu kinaitwa style, inaonekana B kubwa hapo, kisha nitagusa hiyo U ambayo ina mstari chini. Hapo umeonekana mstari. Sijui unanielewa? Kuna mstari umetokea hapo. Huo mstari umetokea ndio ambao mimi ninautaka. Baada ya kupata mstari wa kwanza nitakopi, kisha nitapata mstari wa pili kama hivyo. Baada ya kupata mstari wa pili nitaachana napo. Nitakwenda ku add tena text nyingine. Hii text nyingine nitaandika mafunzo graphic designing na Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Sawa sawa. Nitaandika hiyo, nitapunguza ukubwa wa maandishi kama hivyo. Nitapunguza ukubwa wa maandishi kisha nitaweka neno langu hapo chini. Lakini neno hiyo title au jina la Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga nitapenda nitumie mwandiko tofauti, ambapo nitatumia mwandiko wa Alegria, unaitwa Alegria Sans SC Regular. Alegria Sans SC Regular ni mwandiko wa 4 kutoka juu, kwa nitagusa mwandiko wangu utakaa namna hiyo. Sawa sawa. Nitarudi kwenye graph kuona kama kila kitu kipo sawa, lakini nikiangalia hapa naona kama vitu havipo sawa. Kwa nitarudi pale kwenye ku position. Sawa sawa. Tutakuja hapo, tutasogeza, tutasogeza, tutasogeza kama hivyo, kisha tutasogeza tena hapo, tutasogeza tena hapo, hapo, tutasogeza tena hapo, ili kila kitu kiwe middle, kila kitu kiwe kwenye eneo lake. Tutasogeza tena hapo, tutasogeza juu kidogo, tutasogeza hapo, hapo, nami nimekaa sawa. Lakini pia neno Victor, neno au jina nalo nitaliweka hapo likae katikati kidogo kama hivyo. Sawa sawa. Basi nitatoa hizo graph. Sawa sawa. Ya juu kidogo naona kama imeenda mbali tofauti na chini jinsi ilivyo. Sasa tumeshapata neno mafunzo ya graphic designing na Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Twende kwenye zoezi la picha. Moja kwa moja nitagusa hapo kwenye kipengele cha tatu, nitagusa kipengele cha import, kisha nitakwenda kwenye picha, kisha nitagusa picha ambazo nimezidownload. Kwa hiyo hapo siku ya leo nitatumia picha, nitatumia picha gani? Nitumie picha gani siku ya leo? Nitumie picha gani? Nitumie picha gani? Nitumie picha gani? Labda mafunzo ya graphic designing, tutumie labda picha ya mlima Kilimanjaro, si ndio? Tutumie picha ya mlima Kilimanjaro. Nitaukuza mlima wangu Kilimanjaro upendeze namna hiyo, nitaweka katikati, nitaurusha Unaona hapo nimeweka picha lakini imefunika maandishi. Kwa hiyo mimi nataka maandishi yawe mbele, picha iwe nyuma. Kwa hiyo hapo ukiangalia hapo chini kuna kipengele kimeandikwa to back. Nitagusa to back, picha itakwenda nyuma. Sasa picha yetu ina ugiza giza, sawa sawa. Ina maana moja kwa moja picha imeng'aa. Hapo project inakuwa imekamilika. Unakuwa huna haja ya kuongeza kitu kingine. Tutakwenda siku nyingine kujifunza namna ya kufanya pale unapokuwa umetokea umeipenda picha lakini inang'aa sana na maneno uliyotumia ni ya rangi ya kung'aa na hautaki kutumia rangi ya giza. Kwa hiyo tutafundishana nini unapaswa kufanya ili project yako iweze kuwa nzuri. Baada ya hapo tutakwenda kusave project yetu. Project yetu ya leo ni ndogo tu, kwa hiyo hakuna haja ya kuweka size mpya. Nita save as project kisha nitaandika neno mafunzo, sawa sawa. Nitaweka neno mafunzo kama hivyo. Nitaongeza neno mafunzo. Sorry, nitaongeza neno mafunzo ili ku overlay project ambayo ilikuwepo. Mafunzo kama hivi, kisha pia nita save as image. Chap chap picha yetu itajisave namna hiyo. Na unajua kwa nini picha imejisave haraka? Ni kwa sababu picha ina size ndogo. Picha huwa inachukua muda kusave kulingana na size yake. Kwa size ikiwa kubwa ndivyo picha ambavyo ndivyo kazi yako inachukua muda sana kusave. Kwa hiyo usikatishe pale inapokuwa inataka inachukua muda kusave. Kwa hiyo mpaka hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la siku ya leo. Na tukienda kwenye gallery tutaona namna ambavyo kazi yetu inaonekana. Kazi yetu inaonekana vizuri namna hiyo. Kitu ambacho ninakihitaji kutoka kwako, fanya majaribio, fanya kazi yako, kisha unitumie kwa WhatsApp namba 0620 443 048 ili niweze kukwambia hapo umefanya sahihi, hapa hujafanya sahihi, hapa hujafanya sahihi, ni kurekebisha, ni kuweke sawa, ili mwisho wa siku wote tuwe bora, tufanye kazi na tuingize kipato cha kutusogeza pahala. Nikutakie majaribio mema, nikutakie mafunzo mema, lakini pia nikutakie siku njema. Asante sana.